Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa nafasi nami niweze kuchangia katika hoja iliyokuwa mezani. Na mimi kama ni mjumbe wa kamati ya miundombinu, kwa kweli tulipata nafasi nzuri ya kupitia hoja hii na naunga mkono hoja ili tulizie katiba ya Tume ya Usafiri wa Anga ya mwaka 2009, kwa sababu faida ni nyingi kuliko hasara, na nchi yetu sio kisiwa useme kwamba kuna baadhi ya vitu tunaweza kujitenga navyo, japokuwa watu wanaweza kuwa waoga waoga hivi na mambo haya ya maridhiano. Mimi nataka kuchangia kama maeneo matatu manne, Mheshimiwa Naibu Spika. Chini ya shirika la usafiri wa anga ICAO na OAU, kama Mheshimiwa Waziri na mwenyekiti wa kamati walivyowasilisha hapa, Tanzania tulilizia ile ya mwaka 1969, na kwa mujibu wa katiba hii mpya ya 2009, ni wazi kwa kile kipengele ambacho kinasema kwamba nchi 15 zikisha saini utekelezaji unaanza. Tanzania sasa hivi tumeshaanza kusukumwa nje kwa sababu tayari nchi 41 zimesha saini maridhiano haya na wenzetu wanaanza kunufaika kuliko sisi. Na hata huko nyuma tushawahi kupata mpaka fedha za uwekezaji kwenye mambo ya ushirikiano wa usafiri wa anga. Mimi nitakupa mfano mmoja, Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi na baadhi ya wabunge wenzangu tulisafiri hapa na timu ya wananchi, tukaenda katika nchi mojawapo tukiwa na timu ya wananchi ile pamoja na waheshimiwa na wanashabiki wengine wa hiyo timu katika nchi hiyo. Tulivyotua pale airport tulitumia kama masaa matatu hivi, bila kujali hawa ni wabunge ama sio waheshimiwa wabunge na viongozi mbalimbali. Mrorongo, Mheshimiwa Naibu Spika, ulikuwa mkubwa sana. Sasa hatukufahamu kwamba baadaye katika upelelezi wetu nitaeleza umuhimu wa maridhiano hayo. Tukasema mpaka tukawa tunaangalia wale watu wanaotuhudumia pale kama kuna wengine ni wanachama wa labda wa timu nyingine pinzani na sisi hata katika nchi yetu ama katika nchi ile nyingine. Kwa nini tunapata usumbufu wa namna hiyo? Lakini mojawapo ni kwamba nchi ile tulioenda sisi hatukuwa kwenye maridhiano ya pamoja ya anga. Kama tungeenda katika nchi nyingine, na maana tungenufaika, tungefika pale wangeambiwa kuna Watanzania 50 wanakuja katika nchi hii yetu, tungepokelewa vizuri, tungepita na ule usumbufu ungeondoka pale, na ile furaha yetu ya kumtandika mtu katika nchi ile kushinda ile mechi ingeenda kuwa vizuri sana. Na hivyo hata wakati wa kurudi, Mheshimiwa Naibu Spika, usumbufu ulikuwa vile vile. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naridhia na naomba Mheshimiwa Bunge tulizie jambo hili kwa sababu faida ni nyingi kuliko hasara. Ukiona uwekezaji mkubwa ambao serikali ya Chama cha Mapinduzi inawekeza sasa hivi katika kununua ndege, na juzi tu tumepata ndege ya kusafirisha mizigo. Tukiongeza network ya mashirikiano itatusaidia sana kuhakikisha kwamba ndege yetu inapeleka mazao sehemu nyingi sana na inaongeza wigo ndani ya nchi na katika nchi nyingine za Afrika. Siku moja ndege inaweza ikatua pale, Mheshimiwa Bashe akaelekeza, ikatua Ifakara, ikachukua mchele ikapeleka katika nchi za Afrika hizo zitakazokuwa zimesaini kama ni 55 ama ni vipi. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala la ajira. Kuna watu wamekuja kusaidia shirika letu la ndege la Tanzania kutokana na uzoefu wao katika mahusiano ya umoja wa mashirikiano ya anga katika nchi nyingine. Tutamkumbuka vizuri sana Mheshimiwa marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Omar Nondo alitolewa katika mashirika ya kimataifa ya mashirikiano haya yaliyopita na akaja kutoa uzoefu mkubwa sana katika nchi yetu, na tuna mifano mingi nchi nyingine, kwa mfano Misri wanaojiunga na hii nchi, katiba ya Afrika, lakini wanajiunga pia na umoja wa nchi za Kiarabu. Yote hii ni kuongeza network ya biashara katika safari za anga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa kifupi kabisa niseme kwamba pamoja na mambo yote yaliyosema ya mafanikio, kwa mfano ya kupata miongozo ya ndege ya kutosha, sisi sasa hivi tunaongeza ndege na nafikiri 4 kwenye kamati yetu tumepewa. Kama ndege tunaongeza 4 alafu bado tunajifungia wenyewe sisi katika East Africa na nchi kama Tanzania, bado hatuna fursa, hatuna soko kubwa la kujiwekeza vya kutosha. Najua tahadhari ambayo imesemwa na baadhi ya watu kwamba lazima tuweke kanuni au utaratibu mzuri, tusije tukafungua anga tu alafu ikawa kama tunafungua soko la watu wengine, lakini katika soko hilo hilo kubwa ni sisi tunaweza kufanya vizuri zaidi kwa kuuza ndege zetu, kuuza Kiswahili chetu, kupambania vijana wetu wakapata ajira katika shirika hilo na katika nchi nyingine. Pia sambamba na kupata fedha za uwekezaji ambazo zitatolewa na hiyo AFCAC ili nchi yetu iweze kufanya vizuri katika biashara ya usafiri wa anga. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kumalizia kuomba waheshimiwa wabunge tulizie mkataba huu, tulizie katiba hii ya 2009 ili iweze kutumika na nchi yetu iingie katika network ya Afrika nzima. Naunga mkono hoja, naomba kuwasilisha.